Maji kwanza. Mkuu, nina wiki ya pili sijanywa maji. Yaani huwezi amini, ni mihangaiko, mihangaiko, mihangaiko. Leo nimekuja hapa nina jambo moja linanitatiza sana moyo wangu.
Jambo gani tena hilo?
Sikia nikwambie mkuu. Huyu mgeni wa kijiji ambaye sijui amekuja hapa kijijini na anatuletea matatizo na hizi dhahama zote tunazozipata. Nasikia ana mdogo wake, sijui ndugu yake, sijui kaka yake ndo anayemtafuta kwenye hiki kijiji hapa. Sasa nashindwa kuelewa ni nani. Nimepiga rada zangu, kila nikipiga rada haisomi. Nikipiga rada haisomi. Sasa sielewi mkuu, naomba unisaidie. Sasa
Nilizisikia hizo habari, lakini katika upelelezi wangu bado nalifanyia kazi hilo swala. Uhakika kamili bado sijaupata.
mkuu, hili pia na lenyewe ni tatizo. Na tukitaka tuanze kudhibiti mkuu, lazima tumdhibiti kwanza huyo ambaye ndio ndugu yake anayemtafuta. Ili tukimdhibiti yule tutampata kirahisi sana huyu mgeni.
Baisa, hilo nalosema ni kweli. Sasa hii kazi niachie mimi, nitaifanyia kazi mpaka tutajua mwisho wake, sawa?
Mkuu, naomba nikwambie kitu kimoja. Huyu mgeni wa kijiji hapa kijijini alipokuja, sisi ndo makontawa. Yaani sisi ndo wakurungwa wa hiki kijiji. Hawezi kutusumbua. Huyu ndugu yake lazima tumjue, na tukimjua, tutambananga bananga na tutamfinyanga finyanga, tutamweka kwenye kiganja, tutamdunda kama kitenesi mkuu. Ninamnaye huyo ndugu yake mkuu. Ninamnaye sana.
Sasa we nenda, hii kazi niachie mimi.
Mara ya kwanza nilipokuwa nakuja nijua unakunywa mbege mkuu, kumbe ni maji.
Hayo ni maji tu.
Jua mbege mkuu, si unajua nimemiss tena ulabu. Mkuu, wewe ndo mkuu wa wakuu. Mimi najua wewe mkuu, hili jambo utalimaliza mkuu wangu, na ndio maana nikalileta kwako mkuu. Ukifa uozi, ukioza unuki mkuu, ukinuka perfume, dhambi zako zangu mkuu, na kukubali miaka 400.
Kweli kikulacho kinguoni mwako. Mkuu alishaniambia hili swala, ila huyu atamla nyama ndugu yake mwenyewe.
Yeah, nilikwambia na hukutaka kunisikia. Sasa kwa taarifa yako, sisi ndio wakongwe kwenye hiki kijiji, yani tulikotoka enzi za mababu na mababu. Sasa kwa taarifa yako, nilikuunga kifurushi na ukaleta mazoea, ukakitumia vibaya. Sasa hapo hilo ni picha tu na hautaongea maisha yako yote. Ndugu, haka ndo kale kasemaji semaji kanakojifanya kinyendo kanajua kuwa kachawa. Sasa hapa tumekakalisha na bado hujasema. Na utasema. Yaani hapo bado mpaka useme. Sasa kwa taarifa yako, nyama yako inaenda kuliwa. Yaani sio muda mrefu tunaenda kula nyama yako kwa sababu umezidisha sana kimdomo mdomo. Kana mdomo sana haka. Na haka ndio itakuwa nyama ya kwanza wewe kuila toka umejiunga kwenye hiki chama. Hili ndio chama la mabachela. Na kwa taarifa yako leo nimekuja tu nikupe advertise. Nije nikutambie kwamba sisi ndio vidume. Haya sasa nijibu. Nakuuliza nijibu. Sema chochote. Haya kaseme kwa huyo ndugu yako unayemuita sijui mgeni wa kijiji, sijui bon nani, sijui bon nani. Nenda kamwambie chochote. Sisi ndo wakuu wa hiki kijiji na usipoangalia sasa tumekutia ububu. Kwa taarifa yako tunakoelekea mjomba hata simama. Hautaweza kusagamua. Hautaweza kula uloda. Naomba tuondoke. Hana cha kutuambia.
Safi tu, kwema.
Kwema bwana. Eh bana, nimetoka hapo kwa Kobelo, nimemwangalia naye kwake sijamuona.
Kobelo naye inapata mwezi haonekani.
Mwezi?
Wewe mwenyewe ulikuwa wapi? Mbona sijakuona muda mrefu kichizi?
Mimi nipo bwana. Nipo hapa hapa kijijini, sema nakaa sana ndani.
Haya bana.
Haya bwana.
Sema kuwa makini, kijiji kina mazongo.
Hamna bwana. Kawaida sana. Sawa bwana. Sawa.
Huyu jamaa atakuwa mchawi kweli nini? Kaenda wapi? Si alikuwa hapa hapa. Sio kaenda wapi?
Lozi. Nilijua tu utakuwa kwenye hili shamba la bibi yako. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nimekuja mpaka huku kuja kukwambia mizimu imekuchagua. Yaani wewe ni wangu mimi na mimi ni wako. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Huwezi ukanikimbia. Hiki kijiji nishafanya makubwa mengi sana. Wewe ni mtoto mdogo lakini mimi nimekuchagua na sio mapenzi yangu mimi, ni mapenzi ya mizimu ambayo hiyo ndio inayoniendesha mimi. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe utakuwa wangu tu, ukubali ukatae. Yaani wewe ni wangu. Sijui umenielewa. Mimi ndo mganga wa hiki kijiji. Wananiita mganga Baisa, yani Lozi. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Sina mengi ya kuongea. Nimekuja hapa kwa kukupa taarifa moja tu. Mizimu imekuchagua. Wewe ni wangu mimi. Kwanza unanionaje? Mganga handsome. Kuna mganga handsome zaidi yangu? Usijifanye unielewe. Mimi ndo mganga mwenye V zangu, V mbili. Lozi, wewe ni wangu. Wewe ni wangu mimi tu.
Mganga, vile nahitaji msaada wako, tumbo linaniuma.
Utakuja kilingeni.
Vile naomba msaada saa hii, naumia.
Vile nitakusaidia vile ukija kilingeni.
Naomba nisaidie saa hii, vile naumwa.
Mimi ndo mganga wa kijiji, utakuja kilingoni.
Naomba nisaidie, nahitaji msaada wako.
Unajisikiaje?
Vile najisikia vizuri.
Sikia vizuri. Ya, hichi kijiji kina mambo mengi. Usipende kuwa peke yako. Kuna mambo mengi sana ya kutisha hapa kijijini. Kuwa makini. Sawa? Unakaa huku, unakaa huku. Na mwenyewe naelekea huko. Unaitwa nani?
Naitwa Rose.
Rose. Waambie wenzako nimerudi. Na najua wewe ni mchawi. Na wachawi wenzako wote mkiendelea na hizi tabia za kusumbua wanakijiji kwenye hichi kijiji, nitakunywa damu zenu nyote. Potea!
Isiweke, weka, naiweka, weka, naiweka, weka, weka pale, weka, weka huku, weka, weka kule. Weka moja, weka, weka mbili, weka, weka kati, weka, weka pembeni, naiweka, weka, naiweka, weka, weka pale, weka, naiweka, weka, naiweka, weka, weka pale, weka, weka, waliosuka, weka, weka.
Baisa.
Vipi? Mbona umekuja kimya kimya hata sijakusikia? Ushakuwa mzoefu eh? Mbona kama una mashaka? Una shida gani?
Baisa, tumevamiwa.
Umevamiwa?
Unakumbuka kule ulikonituma? Nimeenda kule nimemaliza mambo yangu vizuri. Ile natoka tu nikakutana na mkaka mmoja hivi. Sio mweupe, sio mweusi. Kanipeleka kule bondeni. Kanipiga sana. Kisha akasema kwamba atakunywa damu zetu sote sisi.
Damu zetu?
Ndiyo Baisa.
Alikuwa yukoje ukoje huyo? Kichwani je, nywele zake zilikuwa ni ndefu sana?
Hapana. Wa kawaida tu.
Usijali. Hiki kijiji sisi ndo makonkala. Wanatuita makonkodi. Hizi vitu kupewa bure. Sasa cha kufanya, we naomba uende. Mimi ndalifanyia kazi hilo. Wala usijali. Yaani hapa kwenye kijiji hiki sisi ndo wakuu, yani ndo wakubwa. Sasa sikia, nenda. Nitakupa majibu. Naomba uende. Alipopotea kama kazoefu vile. Wewe tuvamia nani tena? Mgeni wa kijiji tushampoteza saizi, hana ujanja na tumeshamtaiti. Hawezi akatuambia chochote. Kobelo ndio usiseme hana chochote, yani yule mtoto mdogo kabisa hata uchawi wenyewe hujui. Sasa huyu nani? Kumekucha. Hapa bado hatujasema. Sio muda tutasema. Kwani kalifanyie kazi.
Kwanza vile naomba unisamee shoga yangu, maana kule kisimani jana sijaja.
Sawa, ila nilikusubiri sana.
Kuna mistake ilitokea. Ila tuachane nayo.
Unamkumbuka yule bwana wa mtu ambaye natembea naye wa kule juu?
Yule wa kule.
Nampenda, nampenda, nadhani vile unajua. Nampenda mpaka basi. I think na wewe unajua. Na ananipenda.
Najua ile.
Lakini hapa kati vile kulitokea tatizo. Sijajua yule mke mkubwa alimfanya nini, akawa hanipendi wala hanijali. Hata mtoto alikuwa amhudumii. Nikaamua kwenda kujiongeza kwa mganga.
Ha.
Nilivyoenda kwa mganga, kweli mganga alinisaidia akanipa dawa. Wakati narudi sijui kuna masharti alinipa nikavunja. Nikarudi tena kwa mganga vile anisaidie.
Ndio.
Mganga naenda pale ananitaka. Oh, mizimu imekuchagua.
Shoga yangu hapo ndo muongea. Uko kote yule mume wa mtu sijui ni nini hapo sasa ndo muongea. Mimi naomba mkubalie mganga. Mganga yule hapa kijijini chote hichi nani asiyomjua yule mganga? Anafanya kazi kitu cha kwanza. Alafu jambo la pili, yule mganga hajaoa, hana mke. Asa wewe unamkataje? Handsome boy kama yule.
Yote tisa. Jana nilikuwa kule kwenye shamba la bibi. Nikaenda kuchuma mboga.
Ndio.
Ghafla mganga akanitokea kule kule shambani.
Mganga.
Ananiambiaje, ulinikataa sijui ni nani. Ghafla sijui alifanya nini. Tumbo lilinikata. Liliniuma, sijawahi kumwa tokea nizaliwe. Baada ya hapo yeye akaondoka. Nahitaji msaada, anasema utanifuata kilingeni.
Ndio.
Nilipiga kelele, ghafla akatokea mkaka mmoja.
Mkaka? Yupoje huyo mkaka?
Huyo kaka sio mrefu wala sio mfupi, wastani, alafu amenyoa.
Ikawaje?
Akanisaidia pale, ghafla nijisikia vizuri. Lakini huyo mkaka mimi vile namtafuta, sijui nitampatia wapi, na sijawahi muona hapa kijijini.
Mkaka akusaidia wewe.
Yani sijui ni nini alifanya.
Chaukucha. Chaukucha. Njoo.
Mganga mwenyewe si ndio yule?
Mkubalie mganga Rozi.
Njoo. Vipi? Yule mwanamke unamjua?
Ndiyo, yule shogangu.
Shoga yako? Alikuwa anasemaje pale?
Ah, kuna mambo tulikuwa tunaongea tu.
Amekusimulia kitu gani?
Kanisimulia kwamba alikuwa anaumwa na tumbo, kuna mkaka mmoja hivi akamtokea, akamsaidia. Sasa hivi yuko sawa.
Kaka yuko sawa? Yuko sawa kabisa.
Kabisa, yupo sawa, hana tatizo lolote.
Bado hujasema.
Ushaanza mambo yako sasa.
Sikia, naomba uende. Kama yuko sawa, naomba uende. Kasaidiwa na mkaka tena.
Ndio.
Huyo mkaka yukoje yukoje?
Mweusi hivi, amenyoa hivi.
Oh, bado hujasema. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwenye kile kikao nilikusikiliza sana uliokuwa unaongea ongea. Unaonekana na wewe mjuaji eh?
Hapana.
Usilete ujuaji kwa mambo usiyoyajua. Inawezekana ikakukosti kuanzia wewe mpaka familia yako. Uwe makini, usiwe na mtu wa kutaka kujuajua kwenye hiki kijiji. Yule mgeni wa kijiji ni mchawi na ni mchawi kweli. Sasa sijui unataka nawe kupotea.
Mganga, mi sio kwamba nilikuwa namsupport, hapana. Mi siko kwenye mambo yenu, ila sasa nilikuwa naongea tu, kwa hiyo nilikuwa sijui undani wake, lakini si wa support na siko na nili nao. Kwa hiyo mimi mganga, naomba tu nisamee kama nimekosea, ila siko nao kabisa wale, wala sina nili nao.
Pende kusapoti vitu visivyokuhusu. Mguu wa kutoka sio sawa na mguu wa kuingia. Umeingia kwenye kijiji. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Naomba uende. Naomba uende. Nenda.
Si ndio mzee Kipala huyu? Ametokea wapi? Tumeenda nyumbani kwake hatujamkuta. Na tumeenda siku ile tumemtafuta, mkuu kaniambia kwamba ameshampoteza. Sasa mbona kapita hapa kama mzima wa afya? Anaendelea vizuri. He is going well well. Ngoja nikampe taarifa mkuu.